Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alifariki bwana Sayyidina Umar ibn al-Khattab hali ya kuwa jamii ipo katika silmin wa salam wa amnin wa aman, wakiwa katika amani, mapenzi, umoja, kusaidiana. Na baada ya kufariki kwake akachaguliwa Sayyidina Uthman ambaye alikamata usukani wa jahazi hili na akaliongoza vizuri kwa muda aliojaliwa na Allah subhana jalla jalalu. Na baada ya kupita miaka 6 ya utawala wake, uzee ukawa umemwingia Sayyidina Uthman, na wakaingia katika dola wale watu ambao hawakuwa ni katika masahaba wa mwanzo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi ikaanza kuingia sehemu ya ufisadi katika dola, wakichaguliwa wasiokuwa waadilifu na mali ikitumika katika ukaribu na jamaa za watu. Na hapo masahaba wakapiga kelele na wakaanza kumwambia Sayyidina Uthmani kuhusu hali inayoelekea katika dola, lakini kutokana na mapenzi yake kwa baadhi ya watu wake wa karibu na imani yake kwao, haikuwa ni rahisi kumshawishi kuamini ya kwamba katika dola kuna ufisadi. Masahaba wakaitana, na hapo ikatokea fitna ya tatu. Akafariki Sayyidina Uthmani ridwanullahi tabaraka wa taala ala ashabihi ajmain. Akauawa Sayyidina Uthmani baada ya kuwa amezingirwa kwa zaidi ya mwezi mzima, hali ya kuwa masahaba wapo na katika muhajirina maelfu na maelfu, na hakuna yoyote aliyemsaidia. Akafariki, na baada ya kufariki kwake fitna ikawa imetokea kugawanyika umma makundi mawili, kundi lenye kuwa na walaa na Sayyidina Uthmani likiongozwa na Muawiya ibni Abi Sufyani, na kundi ambalo la Waislamu wengine wote waliobakia ambao walimchagua Sayyidina Ali ibni Abi Talib awe ni kiongozi wao baada ya kuuawa Sayyidina Uthman. Akachaguliwa Sayyidina Ali, na jambo la kwanza alilolifanya ilikuwa ni kuwatoa madarakani wale watawala waliosababisha vurugu katika zama za dola ya Sayyidina Uthman, magavana waliochaguliwa kwa ujamaa, magavana waliochaguliwa kwa ukaribu, magavana waliochaguliwa hali ya kuwa sio muahalina katika jambo lile, sio ambao wanastahiki kuwa katika mambo yale, wakaondoshwa katika utawala na Sayyidina Ali karamallahu wajha. Na baada ya kuondoshwa katika utawala, ili dola ipate kurejea katika masira yake, katika mwenendo wake wa zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, zama za Abu Bakar, zama za Umar na zama za mwanzo za Sayyidina Uthman ridwanullahi tabaraka wa taala alaihim ajmain. Lakini kuna kiumbe, yupo mtu mmoja amekaa pembeni ambaye ni Muawiya ibni Abi Sufyan. Hakukubali kutolewa madarakani na Sayyidina Ali, na hapo ikawa ni inshikaki iliyotokea ya kwanza baina ya umma wa Kiislamu.